Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni ndugu zetu watazamaji kwenye kipindi chetu cha usahihi wa Uislamu katika Mtoro TV, ili kuweza kukupanua katika kile ambacho kilikuwa kimefikiriwa na tumekufikishia kama kawaida mada tunazozileta usiku na mchana kwa faida ya watu wote. Mimi naitwa Othman Kesede. Leo tena tumejikuta tuko mbele yenu kama kawaida ili kuwaletea mada tofauti tofauti kwa malengo ya kutaka tujifunze pamoja. Siku zilizopita nimezungumzia mada, je, Biblia Wakristo wanaijua? Ikawa na maana kwamba Wakristo Biblia hawaijui. Na kama kweli Biblia wanaijua, basi waje watutafsirie baadhi ya maneno tuliyoyatoa. Sasa leo tumekuja na mada ndogo tu ambayo itachukua muda mdogo sana. Je, Yesu ni Mungu? Katika Uislamu kamwe ni haram, ni haram mtu unaposema tu Yesu ni Mungu, tayari unakufuru, unakuwa adui wa Mungu, unakufuru na Mungu atakuangamiza. Ni itikadi mbaya, ni elimu potovu kabisa. Hakuna Mungu anayestahili kuabudiwa isipokuwa Allah, Mungu muumbaji wa mbingu na ardhi, aliyemtuma Mtume Muhammad, aliyemtuma Yesu, akamuumba Muhammad, akamuumba Yesu, akamuumba Musa, ndiye aliyeumba kila kitu. Huwezi ukaita Yesu kuwa ni Mungu hali ya kuwa ana Mungu aliyemuumba. Ndio maana nimetia mada, je, Yesu ni Mungu? Kwa kutia mada hii ni kwa sababu tunajua wengi wetu kuwa ndugu zetu wanayo itikadi ya kumuita Yesu kuwa ni Mungu, lakini sio dhehebu zote. Kuna dhehebu wamekataa kwamba Yesu si Mungu, na kuna wengine wanasema Yesu si Mungu lakini ni mwana wa Mungu, na kuna wengine wanasema Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu si mwana wa Mungu lakini ni Mungu mwenyewe. Lakini sasa mimi nawalenga kwanza hawa wanaodai kwamba Yesu ni Mungu mwenyewe. Kwenye Biblia nzima, kuanzia mwanzo wa Biblia mpaka mwisho wa Biblia, hakuna popote ambako kuliwahi kupatikana ushahidi wa nabii yeyote wa Mungu au Mungu mwenyewe akathibitisha neno hilo kwamba Yesu ni Mungu. Kitu kama hicho hakuna, iwe kwenye Qur'an, iwe kwenye Biblia. Lakini kufika kitendo cha kumuita, imani ya kumuita Yesu ni Mungu, kuna mahala ambako imetokea na hapo nitapagusa. Lakini kwanza kuitwa Yesu kuwa Mungu, hii ni itikadi potovu na ni upagani na ni ukafiri wa wazi. Jambo la kwanza tunataka watu watambue, je, Mungu ana sifa ya kuwa binadamu? Mungu ana sifa ya mwanadamu? Kamwe kitu kama hiki hakiwezekani. Unaposoma kwenye Biblia 40:18 Isaya, Mungu anasema mtanifananisha na nani na kunilinganisha naye ili tuwe sawasawa? Sio hilo tu, unaposoma Isaya 45:6 au 46:5 kama sisahau andiko hilo, Mungu anasema je, mtanifananisha mimi Mungu na nani? Au mtanisawazisha na nani? Au mtanilinganisha na nani ili tuwe sawasawa? Ikiwa na maana kwamba Mwenyezi Mungu hana mfano wa kitu chochote, ana uwezo wa kipekee, ana uungu wa kipekee, ana mamlaka ya kipekee ambayo hakuna mwanadamu, hakuna kiumbe anaweza kuwa na mfano wa kujifananisha na Mwenyezi Mungu. Na ndio maana ukisoma Yakobo 1:17-18 inasema Mwenyezi Mungu ni mmoja na kimvuli chake hakigeuki geuki. Hawezi kuwa leo ni Mungu kesho mwanadamu, leo ni Mungu kesho mwanadamu. Mungu sio hivyo. Kwa kuwa ni Mungu habadiliki. Kinachobadilika ni kwa kuwa sio Mungu. Hiyo ni introduction ambayo nimeingia nayo ili mtu apate kujua wapi kwenye ninaendea. Mungu hawezi kubadilika akawa leo sio Mungu, anakuwa tena binadamu, anakuwa na umbile fulani. Kwa Mungu kwanza hayo hayawezekani. Sasa ikiwa watu watadai kwamba Yesu ni Mungu, umepata wapi ushahidi kamili ya wewe kujua kama Yesu ni Mungu? Umeupata wapi?
Kwanza sikiliza maneno ya Bwana Yesu mwenyewe. Nini Yesu anasema kwa kuambia watu wake? Yesu anasema katika Yohana 5:36 mpaka 37. Yesu anasema hivi, hataki wala hahitaji utukufu wa watu. Yaani hahitaji utukufu kutoka kwa watu juu yake. Yesu yuko hivi, Yesu yuko hivi, Yesu ni Mungu, Yesu ni mtu, Yesu ni mtume. Utukufu wa watu kutoka kwa watu. Yesu anasema huyo hautaki, bali yeye utukufu wake unatoka kwa Mungu. Ikiwa na maana kwamba sifa za Yesu hazitoki kwa mwanadamu, zinatoka kwa Mungu. Na kile ambacho mwanadamu atasema juu ya Yesu kwamba Yesu yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, anaweza akapatia ikiwa maneno hayo Mungu tayari alikuwa ameyatanguliza kuyasema juu ya Yesu. Ikiwa utasema Yesu ni Mungu, iwe ni Mungu mwenyewe amekwisha thibitisha hilo kwamba Yesu ni Mungu mwenzangu. Lakini kama Mungu hajalisema hilo, wewe ukazua, utakuwa na maana kwamba wewe ni mwongo. Ndio maana Yesu anasema hahitaji utukufu kutoka kwa watu, hahitaji masifa masifa zinazotoka kwa watu. Anataka Mungu mwenyewe ndio athibitishe kama yeye ni nani. Mwenyewe Mungu ndio athibitishe kwamba yeye ni nani. Sasa Mungu alisema katika kitabu cha Mathayo 18, 12, 18, Mungu anamwambia Yesu, wewe ni mtumishi wangu. Yesu, wewe mtumishi wangu. Kama Yesu Mungu anamuita kwamba ni mtumishi wake, lini Yesu alimuita Mungu aliyemtuma kwamba we Mungu, we ni mtumishi wangu? Wapi? Lakini Mungu anamuita Yesu, wewe ni mtumishi wangu. Sasa 4:17, 18 Ayubu inasema watumishi wa Mungu si wa kutegemewa. Ikiwa na maana kama Yesu ni mtumishi, si wa kutegemewa kama Mungu. Yesu ni mtumishi, ndugu zangu. Sio hilo tu. Ukisoma katika kitabu cha 3:13 Matendo ya Mitume, Yesu si Mungu ila ni mtumishi wa Mungu, kama vile Musa, kama vile Ibrahimu, kama vile Yoshua, kama vile Muhammadi. Manabii wote waliitwa ni watumishi wa Mungu, si waungu. Na hivyo hivyo Yesu kaitwa mtumishi kwa sababu si Mungu. Sasa la ajabu sasa, Mungu yeye ni wa kuabudiwa. 4:8 Luka, Yesu anasema imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako na umuabudu yeye peke yake. Kwa hiyo ukiona mtu anamuabudu Mungu, basi we mwenyewe ujiambie kama huyu si Mungu bali ni kiumbe cha Mungu. Sasa Yesu aliabudu? Mbona mahala pengi tu Yesu ameabudu? Akiwa na maana kwamba yeye si Mungu bali ni kiumbe anayestahili kumtegemea Mungu aliyemuumba. Angalia Marko 14:34 mpaka 35. Yesu ameenda kumwabudu Mwenyezi Mungu akamsujudia, akiwa na maana kwamba yeye anamtegemea Mungu aliyemuumba. Sio hilo tu, 6:12 Luka, Yesu anakesha usiku mzima akimlilia Mungu, ewe Mungu wangu. Anamuomba Mungu na kumnyenyekea. Hivi jamani, ndugu zangu wa Kristo, Mungu kweli anaweza kuomba akamnyenyekea mtu? Mungu anaweza kuja kuabudu amuombe mtu au aombe kitu au aombe Mungu mwingine akamnyenyekea, na kuomba Mungu mwenzangu? Jambo hili jamani linawezekana? Wakristo, wakati mwingine kwanza mnakuwa mnajikumbusha kwanza, hivi kweli Mungu anaweza kuja kuabudu? Mungu anaweza akaomba? Lakini kama Yesu anakesha usiku kucha akimuomba Mungu, akimwabudu Mungu, inakuwa na maana kwamba haiko Mungu. Hiyo ni ishara inayoashiria kabisa kwamba Yesu sio Mungu, ni kiumbe anayestahili kumtegemea Mwenyezi Mungu. Sasa ona la ajabu, unaposoma katika kitabu cha Luka 22:40 43, Yesu baada ya kuona Mayahudi wanamtafuta wamuue, nini alifanya? Alikimbilia kwa Mungu. Ye hana uwezo wa kujiziwia, bali alimtafuta Mungu mwenye uwezo wa kumkinga na balaa. Akaenda kumlilia Mwenyezi Mungu. Andiko linasema alimuomba Mwenyezi Mungu mpaka machozi yakamtoka. Hivi kweli Mungu anaweza akatokwa na machozi? Jamani, kuna vitu vingine ambavyo vinataka kwanza tujiongeze.
Ndio sababu unakutanaga Waislamu tunaposikia Wakristo ndugu zetu, Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu, tunawashangaa. Tunasema jamani, hawa watu wanasoma kweli? Yesu anaomba, anamuomba Mungu mpaka machozi inamtoka. Alafu Mungu aliyemuumba na kumtuma kiumbe chake akamsikilia huruma, akawatuma malaika wakaenda kwa Yesu. Sikiliza walichokifanya. Baada ya kuwa amewatuma malaika kwa Yesu, kwa sababu Yesu amelia sana na machozi inamtoka, malaika viumbe wa Mungu walifanyeje? Wakamtia Yesu nguvu. Sasa huyo Mungu gani anaweza akawekwa nguvu tena na viumbe wengine kama malaika? Malaika wenyewe ni viumbe, wenyewe viumbe wanawekwa nguvu na Mungu aliyewaumba. Sasa hawa hawa viumbe waweze kumpa nguvu Mungu wao? Hivi kweli inaingia akilini jamani? Kwanza tujiongeze jamani. Kweli inaingia akilini? Maanake malaika ni viumbe, Mungu anawapa nguvu. Haya, tukamate sasa huyo Mungu wao hao malaika awe ndiye Yesu. Sasa hao hao malaika wanafika kwa Yesu Mungu wao, wanampa Mungu wao nguvu. Hivi inaingia akilini kweli? Viumbe wanampa Mungu wao nguvu? Hicho ni kitu hakiwezekani ndugu zangu. Mumuokope Mwenyezi Mungu, msije mkapata shida baadaye, kwa sababu Mungu ni mwenye kuangamiza na kutesa. Baada ya mwanadamu kufa, anaenda kupata matatizo mbele ya Mola wake kwa kule kudai itikadi ambazo Mungu anapiga marufuku, ikiwa na maana kwamba huu Yesu alikuwa hana nguvu. Ili apate nguvu ni mpaka ule Mungu mwenye uwezo na nguvu amtie nguvu. Sasa angalia kitu cha ajabu. Ikiwa Yesu nguvu zinamtoka, angalia kilichotokea. Tunasoma Isaya 40:28. Tunasoma andiko hilo. Kwa wale watu ambao mko mnate Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu, tunawashangeni sana, tunajiuliza kweli hawa watu wanasoma maandiko, wanayajua? Tunasoma andiko hili. Andiko hili linasema hivi, 40:28 mpaka 29. Je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, yeye Mungu wa milele, Bwana muumbaji wa miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huyo Mungu huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiye na uwezo. Mungu anamwongezea nguvu yeye ambaye hana uwezo. Nani tumempata uwezo hana? Tumempata Yesu amelia sana kwa kukimbia maadui zake, akalia machozi ikamtoka. Machozi ilipomtoka, Mungu mwenye uwezo akawatuma malaika, nendeni kwa mtumishi wangu. Si kule kwa Mathayo 12:18 aisha sema Yesu ni mtumishi wake, ndio anawatuma malaika, nendeni kwa mtumishi wangu Yesu, mkamsaidie, mumpe kanguvu, kwa sababu naona kanguvu kamemtoka mtumishi wangu, kiume changu. Wakaja wakampa kanguvu, wakampa Yesu nguvu. Akiwa Yesu ni Mungu, je, anapewa nguvu na viumbe vyake? Sasa hapa Mungu anasema ni yeye Mwenyezi Mungu ambaye hachoki wala hazimii wala nguvu hazimtoki. Mwenyezi Mungu ni mwenye uwezo na nguvu za milele, anampa nguvu mwenye kuzimia. Tumempata ni Yesu. Amemuongezea nguvu aliyekosa nguvu. Tumempata ni Yesu. Ina maana Yesu kaongezwa nguvu na Mungu muumbaji, kwa sababu mwenyewe Yesu haiko Mungu. Sasa kitu cha ajabu, cha ajabu, 8:46 Luka, mama mmoja amemsogelea Yesu, alikuwa yuko katika hedhi, akamgusa Yesu. Maandiko inasema hivi, Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Kwa sababu naona nguvu zimenitoka. Jamani wa Kristo, tujiongeze wallahi. Yesu huyo, naona nguvu zimenitoka. Hivi kuna Mungu nguvu zinaweza kumtoka kweli? Tumkamate Yesu ni Mungu wakati ule. Sasa huyu Mungu nguvu zinamtoka wakati ule, ataongoza dunia na nguvu hana, na kiumbe chake mwenye kutokea anaweza kumkunguta mangumi kwa sababu nguvu hana. Wakati nguvu hana, we bado tu utamdai kuwa yeye ni Mungu. Kuna vitu vingine ambavyo vinatakiwa mtu kujiongeza, na ndio maana mada kama hizi Yesu ni Mungu hatuzizungumziagi kwa sababu ni mada ya chini, ni mada za chini sana, ni mada iko nyepesi kuwa na uelewa. Haiwezekani kama Yesu awe Mungu, haiwezekani.
Atakuweje Mungu vipi na hali ya kuwa amethibitisha mwenyewe kwamba haiko Mungu? Kama nguvu zilimtoka Yesu, hiyo imekwambia nini? Inakuonesha na kukuthibitishia kabisa kwamba kweli Yesu haiko Mungu. Sasa sikiliza andiko hili. Ikiwa kama Yesu nguvu zitakuwa zimemtoka baada ya kuwa huyu mama amemgusa, nguvu zinakuwa zinamtoka. Kwetu tunajibu tunasema kwamba alikuwa na udhu, alafu mama wa damu akamgusa, ikawa udhu wake umeanguka, umetoka. Wakati udhu umekuwa umemtoka, ndio maana huku anaonesha kabisa nguvu zimekuwa zimemtoka. Lakini sasa unapokuwa unasoma katika kitabu cha Zaburi, hapa tumepata Yesu akasema mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka. Nimeisoma ili watu wapate kujua kama nilichokiongea hakitoki mdomoni mwangu ima akilini mwangu, kimetoka kwenye kitabu cha Biblia. Sasa tutizame Zaburi 147:5, tunampata Yesu kwamba nguvu zimemtoka. Sasa tumtizame Mwenyezi Mungu mwenyewe. Je, nguvu zinaweza zikamtoka Mungu? Kweli Mungu nguvu zimtoke? Sikiliza katika andiko la Zaburi 147 mstari wa 5. Bwana wetu ni mkuu na mwingi wa nguvu, akili zake hazina mpaka. Sasa sikilizeni maneno hayo ndugu zangu. Andiko inasema Mwenyezi Mungu ndiye mwingi wa nguvu. Ni nguvu zake hazina mpaka, nguvu zake ni za milele. Hakuna nguvu zinaweza zikamtoka Mwenyezi Mungu. Nguvu zake ni za milele. Lakini kwa kuwa Yesu ametokwa na nguvu, hiyo inakuwa na maana kwamba Yesu haiko Mungu. Sikiliza 8:46 kama tulivyokuwa tumesoma, Yesu nguvu zilimtoka, ikiwa na maana kwamba huyu siye Mungu. Jambo lingine, Yesu alisema katika 20:17 Yohana, anasema usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa baba yangu, lakini enenda kuwa ndugu zangu ukawaambie mimi nimepaa kwenda kuwa kwa baba yangu. Huyo baba yangu ndiye baba yenu, kwa Mungu wangu ndiye Mungu wenu. Huyo ni Yesu, 20:17 Yohana. Naenda kwa baba yangu naye ni baba yenu. Yesu manake Yesu na watu Mayahudi na wengineo wanamchangia Mungu kama baba. Aha. Akaongeza kusema kwa Mungu wangu naye ndiye Mungu wenu. Sasa tumchukue Yesu ni Mungu. Akiwa Yesu ni Mungu, vipi tena awe na Mungu wake? Na tunajua Mungu ni mmoja wa pekee ambaye hana mshirika. Sasa kama huyo Mungu wa pekee mmoja ndiye Yesu, sasa Yesu anasema naenda kwa Mungu wangu, atakuwa ni Mungu yupi tena? Na hali huyo huyo Mungu ndio huyo Yesu. Yaani kuna vitu vingine ambavyo vinatushangaza Waislamu. Ndio maana inabidi tuhubiri. Waislamu inatakiwa tuhubiri, tusimame kidete kuhubiri ili tusaidie kuwatoa watu katika mambo ya giza, kuwaingiza katika mustakabali mzuri sana ambao itawafanya watu baada ya kufa kwao Mwenyezi Mungu awapokee. Imani hii ni imani potofu kabisa. Imani potofu kabisa. Watu leo bado wanamuita Yesu ni Mungu kweli? Tunakuwa tunajiuliza kweli hawa watu wanasomaga? Ndio ile tunasema shetani anawapambia watu vitendo vyao, matendo yao, ili wapotoke kabisa, waone pale wanaposimamia pako sahihi, kumbe hakuna. Yesu si Mungu ndugu yangu, wala usidanganyike. Yesu si Mungu, hajawahi kuwa Mungu na hawezi kuwa Mungu. Ni kiumbe kaumbwa na Mungu muumbaji, cheo chake ni mtume. Acha kumdaia Yesu uungu ambao hana. Siku tutakuja hapa nyingine tutazungumzia baadhi ya maneno ya Yesu yanayowafanya watu wamuelewe kama hapa anajiita ni Mungu. Hakuna hata neno moja aliloliongea Yesu linakuwa na maana ya kwamba yeye ni Mungu. Hakuna. Nitakuja hapa tutaanza kuzungumza neno moja baada ya nyingine. Yesu hapa alisema hivi, ndugu zetu wanaichukua kama inamaanisha ni Mungu, lakini sio kweli. Tutatoa maana yake kwa Yesu mwenyewe inayomaanisha kwamba yeye siye Mungu. Mojawapo katika maneno na maisha ya Yesu aliyokuwa anafanya inatokea mpaka ndugu zetu kumuona kama Yesu ni Mungu ni kule kuona alikuwa anafanya ishara, alifufua watu, aliwatembeza vilema, viwete, aliwaponya wenye ukoma, aliwaponya wenye upofu, akafanya miujiza ya hapa na pale. Yote hiyo aliyoyafanya haikumtambulisha Yesu kama ni Mungu. Na ndio mada ambayo nataka niitoe Katika siku mbili zijazo insha Allah, Mungu akitujalia tena hapa kwenye Mtoro TV tutaweza kuzungumzia. Lakini watu wafahamu kwamba Yesu si Mungu kwa maneno hayo. Tunaenda sasa katika mada itakayofuata. Je, ni nani alianzisha itikadi ya kumuita Yesu ni Mungu na Wakristo wakakamatia hapo? Tunakuja katika mada ya pili, labda kesho ima kesho kutwa tunaanzisha mada hiyo insha Allah. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.